Ni kongamano la tatu la wafanya biashara la Afrika Mashariki lililojumuisha viongozi mbalimbali wa nchi za Afrika Mashariki, akiwemo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, likiwa na lengo la kuwawezesha wafanya biashara wanawake ili kuweza kujikwamua katika maendeleo ya kibiashara. Rais Dr. Mwinyi akizungumza katika kongamano lililofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Verde Maruhubi amesema licha ya changamoto zinazowakabili wanawake katika kupata fursa za maendeleo ya kibiashara, ni vyema sasa serikali na taasisi za mashirika ya kibiashara kufanya juhudi za makusudi kuhakikisha wanawake wanapata fursa zinazotokana na biashara ili kuweza kuimarisha maendeleo ya kiuchumi.
Licha ya mafanikio yaliyopatikana barani Afrika baada ya kuundwa kwa Umoja wa Afrika, kulionekana kuna haja ya kuwa na eneo huru la biashara barani Afrika ili kuimarisha maendeleo ya kiuchumi pamoja na kuimarisha uhusiano wa karibu baina ya raia wa nchi mbalimbali kupitia biashara. Idadi ya wanawake wanaojishughulisha na biashara katika ngazi ya taifa katika nchi mbalimbali barani Afrika imeongezeka na vile vile idadi ya wafanyabiashara wanawake katika ngazi ya kimataifa duniani kote imeongezeka. Ni dhahiri kuwa maendeleo haya lazima yaambatane na jitihada za kutatua changamoto zilizopo ambazo ni kikwazo kwa wanawake katika maendeleo ya biashara.
Akielezea lengo na dhumuni ya kongamano hili, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Omar Said Shabani amesema taasisi ya Pan African Center for Policy Studies ina lengo la kuhakikisha inatekeleza sera ya kutatua changamoto zinazowakumba wanawake na vijana katika kujiendeleza kibiashara.
Mkutano huu hasa unalenga kuangalia namna gani ushiriki wa wanawake kwenye biashara. Kwa mipango tunayo kwenye makabati mizuri, sera nzuri zimeandaliwa na wasomi, lakini utekelezaji. Sasa taasisi hii na kongamano hili linajikita hasa katika kusukuma utekelezaji wa sera za kibiashara na mipango ya kibiashara inayohusisha hasa wanawake na vijana kwenye biashara.
Kwa upande wa washiriki kutoka taasisi mbalimbali walikuwa na haya ya kusema.
The main objective is to create and share a wealth of knowledge so as to raise awareness and support the identification and understanding of the critical challenge pertaining to the efficient and successful implementation of the Africa Continent Free Trade Area at the continental, regional, as well as national levels.
Having regard to the aspirations of the Continental Agenda 2063 and recognizing that intra-African trade is key to the structural economic transformation of the continent, the Assembly adopted a decision to create a Continental Free Trade Area by an indicative date of 2017. On the same occasion, the summit also endorsed the action plan on boosting intra-African trade, BIAT, which identified 7 clusters, and these are very important also for this symposium. The trade policy, trade facilitation, productive capacity, trade-related infrastructure, trade finance, trade information, and factor market integration.
Kongamano hili lililofunguliwa rasmi na Dr. Mwinyi lenye kuchukua siku tatu za kujadili njia mbalimbali za kuhakikisha wanafikia lengo walilolikusudia na serikali kuahidi kutendea kazi azma itakayofikiwa na kongamano hili likiwa na kauli mbiu ya nafasi ya wanawake barani Afrika katika kukabiliana na changamoto za kimfumo zilizopo ili utekelezaji wa malengo ya kuanzisha maeneo huru ya kibiashara Afrika yanaweza kufikiwa.
Nimevutiwa sana na kauli mbiu ya kongamano hili isemayo Women in Intra-African Trade, Overcoming Organizational Challenges for a Successful Implementation of the African Free Trade Area Beyond Borders and Boundaries.
Tafsiri isiyo rasmi ya kauli mbiu hii ni nafasi ya wanawake barani Afrika katika kukabiliana na changamoto za kimfumo zilizopo ili utekelezaji wa malengo ya kuanzisha kwa eneo huru la biashara Afrika yaweze kufikiwa.
Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.